Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Psychology Zone with me, Lukaga.
Leo katika saikolojia nimekuja na mada inaitwa kiki.
Nini?
Baba Mziwanda, aibu Taifa Star Lesotho, baba yangu aibu, warudishe
Kuna nini? Ya nini? Hela na hela ya baba.
warudishe mzigo 50M irudi Ikulu ikasaidie walemavu.
Hela ya baba. Hela ngapi?
M50 baba, irudi kwa babangu Magufuli.
This is Psychology. Psychology Zone with me, Lukaga.
Kiki imekuwa ni kawaida kwa hapa Bongo. Limekuwa ni jambo ambalo linafanywa na wasanii, wakati mwingine wanasiasa na hata wafanyabiashara.
This is Psychology.
Ni namna ya kujitangaza. Kiki ni namna ya kufanya matangazo ya kibiashara au matangazo ya ushawishi.
With me, Lukaga.
Kisaikolojia nitazungumzia katika namna ambavyo mtu anaweza akatekwa na kiki. Ni kwa jinsi gani akili ya mwanadamu inaweza ikatekwa na kiki au na haya matangazo ambayo yanakuwa yanafanywa na hawa watu ambao nimewataja hapo kabla. Katika saikolojia tuna kitu kinaitwa persuasion, au kwa namna nyingine unaweza ukaita ushawishi.
This is
Sasa katika ushawishi, katika akili ya mwanadamu, ushawishi katika akili upo katika maeneo mawili.
Psychology Zone with me. And this is Psychology has been real.
Mtu anaweza akatekwa katika central route au akatekwa katika peripheral route.
This is Psychology
Tunapozungumza central route of persuasion, hii ni eneo ambalo mtu anaweza akatekwa na mawazo au akatekwa na tangazo au akatekwa na mvuto wa kitu fulani anachokitoa yule mtu ambaye anajitangaza,
with me. Has been real.
ikiwa mtu yule anakuwa anatumia ukweli, I mean fact, alafu akiwa amebeba credibility ya lile jambo analolizungumzia. Yaani ni sehemu ambayo mtu anakuwa anatoa ushawishi. Kwa mfano kama ni mwanasiasa yuko jukwaani, anatoa ushawishi ambao umebezi katika ukweli. Ina maana haongezi chumvi wala haongezi mbinu za uongo ambazo zinaweza zikamshawishi mpiga kura ili ampigie kura.
Psychology. Psychology Zone with me, Lukaga.
Lengo kubwa la hii central route of persuasion ni kwamba mtu anafikisha kitu kama kilivyo, anashawishi kwa kutumia ukweli,
Has
anakuwa anatoa ushawishi kwa kutumia fact. Yaani anakuwa amebezi zaidi katika reality. Lakini katika peripheral route of persuasion hii inakuwa kinyume cha central route of persuasion. Peripheral route of persuasion anakuwa na bezi zaidi kuongeza chumvi, kunogesha, kuongeza ushawishi au kuongeza vitu ambavyo maybe ni uongo
Psychology with me, Lukaga.
au vinakuwa si halali, si halisi kama ilivyo central route of persuasion. Sasa kiki, tunapozungumzia kiki zaidi tunazungumzia kwenye peripheral route of persuasion. Hii mtu anakuwa zaidi hazungumzi ukweli, yaani inakuwa ina base katika fame and popularity.
Nia yake ni kuweza kuteka hisia za watu ili waweze kusikia, kuona au kufuatilia kile kitu anachoweza kukifanya. Kwa hiyo tunaposema peripheral routes of persuasion, it is exactly a superficial way of attractiveness. Inakuwa ni kitu ambacho ni shallow, yani mtu anaweka ushawishi fulani ili aweze kuteka mawazo ya watu. For instance, kwa msanii kuweza kupiga picha akiwa na mtu fulani ambaye anahisi ana ushawishi kabla ya kutoa nyimbo ni swala ambalo limekuwa kawaida. Kwa hiyo watu wataanza kujiuliza kuhusu kutafsiri ile picha au hizo video fulani au kitu fulani ambacho anakuwa amekitoa.
This is Psychology. Psychology Zone with me, Lukaga.
Baada ya pale tayari anakuwa ameshateka mawazo ya watu. Kwa hiyo anapokuja kutoa kitu watu wanakuwa tayari wameshamuelewa, yani wana pay attention.
This is Psychology.
Anachukua attention ya watu kabla hajaamua kufanya lile jambo. Na hii imekuwa sio tu Bongo, hata maeneo mengi ya dunia wamekuwa wanasiasa, wafanyabiashara au hata wasanii wakifanya hii peripheral route of persuasion kama njia ya ushawishi.
This is Psychology.
Tunapozungumzia ushawishi kwa jambo la kawaida ni kwamba inategemeana nani anashawishika.
Psychology Zone. Lukaga.
For instance, kwa hapa Tanzania au Bongo kwa ujumla, kuna mazingira ambayo kwa sasa hivi watu hawashtuki na kiki, na wengi tafsiri yao imeshaenda mbali na kuona kwamba ni jambo ambalo si zuri na wala halifai, na mtu anapotaka kufanya kiki kwa ajili ya kupata manufaa fulani, tafsiri za watu zimekuwa zikijaji au zikiamua kitofauti.
And
Kwa mfano, kuna watu ambao totally hawezi kushawishika katika hii peripheral route of persuasion.
this is Psychology.
Hata kama mtu angekoleza nini na nini hawezi akashawishika. Lakini pia wapo ambao hata katika swala la ukweli ambalo nimezungumza kama central route of persuasion, ambayo inazungumzia mtu au yule mtu ambaye anajitangaza anakuwa amebezi katika ukweli, katika uhalisia. Pia kuna watu ambao yawezekana wasishawishike kupitia ukweli. Kwa hiyo tunapozungumza peripheral route of persuasion au central route of persuasion, inategemeana na mtu hasa hasa kuwa na ile pre-information, kuwa na zile taarifa za awali kuhusu namna ya matangazo yanavyofanyika na jinsi ambavyo watu wengi wanaojitangaza wanavyotumia mbinu mbalimbali.
This is Psychology. Psychology Zone with me, Lukaga. And this is Psychology.
Kwa hiyo naamini mwanzo kabla ya ili neno kiki kushika hatamu Tanzania, wasanii wengi walipoanza kulitumia liliwasaidia sana. Msanii anafanya kitu fulani, lakini baadaye anakuja anatoa nyimbo. Kwa hiyo hili jambo limekuwa ni kwa sasa limezoeleka, na ndicho nachokisema kwamba mtu anapokuwa na pre-information au zile taarifa za awali zinaweza zikasaidia aidha aconcentrate zaidi au akapotezea zaidi kuhusu swala zima la kiki.
This is Psychology. Psychology Zone. And this is Psychology.
Kwa leo ni hayo machache, endelea kufuatilia HBTV hapa hapa katika saikolojia.
Psychology Zone with me, Lukaga.
Kwa majina naitwa Semeni F. Lukaga, ni mwanasaikolojia.
This is Psychology. Psychology Zone with me, Lukaga. This is Psychology. Psychology Zone with me.
Usisahau kusubscribe, kulike na